Yaani ninavyokuambia, yani yeye sasa anataka kutubadilishia hadi dress code za ofisi. Yaani yeye kila siku anajipana anagonga suti, yeye si ana kaunoko wa ajabu. Yaani hapa ajira wakati wote inaweza ikaota nyasi. Ndio maana nakwambiaje? Wewe mpaka saa 2:30 saa 3 tu niko hapo. Ehe. Yaani nimepanga ugonjwa wa kuharisha. Na kauma kakali. Natoka muda sio mrefu sasa hivi. Nitakupigia. Vipi?
Vipi kuhusu nini?
Naona unapanga panga vitu.
Hivyo ndivyo unavyonitafsiri nje mbele ya watu wako, si ndio?
Hapana mkuu.
Kwamba mimi mnoko na badilisha badilisha sijui suti nini, si ndio bwana? Na kusikiliza. Na mimi nakuheshimu sana wewe mzee. Wewe ni wa kuingia, wewe ni wa kuingia sio saa 2 na nusu, hizi ni saa 3 kasoro.
Saa 2:30. Sawa mkuu.
Kwa hiyo mimi kuwahi kwangu ofisini, wewe unatumia hiyo kama advantage ya kuniongelea mbele za watu.
Nisamee boss.
Suti zinahusiana na nini?
Hamna. Nilikuwa na. Yaani sielewi hata kilichotokea.
Basi tukutane ofisini kwangu.
Na?
Tangulia juu, tukutane ofisini kwangu.
Boss, naomba tuamalize tu hapo.
Nasema hivi, tukutane ofisini kwangu. Ya wewe sasa umeshaniharibia status huko. Kwa mimi mnoko nakuja hapa saa 11, sijui nini, kazi ya ovyo. Mpigie sasa wewe mwambie tofauti na hicho unachotaka kuniambia. Mzee, usicheze hizi nafasi. Na angalia hapa maombi ya watu wanaomba kazi. Alafu wewe unakuja unaniambia mimi mnoko naingia saa 11 ofisini hapa. Tukutane ofisini kwangu.
Sawa.
Tukutane ofisini kwangu, sio lazima tuende hivi bapa tu bapa.
Sawa.
Nitakuonyesha kwamba mimi nina mamlaka kwenye ofisi.
Leo siku ina kisiriri hii ishaharibika hii. Siku ishakuwa mbovu mapema mno.